Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kwa majina naitwa Negro Sanga, mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa nguzo Tanzania UWANGUTA. Siku ya leo tumekuwa na kikao pamoja na wadau wa biashara ya nguzo kutoka Njombe, Iringa na Mufindi. Muhimu ilikuwa tunazungumza, tunajadili yale ambayo yametokea hivi karibuni kutokana na serikali kufanya maamuzi ya kutaka kuchukua nguzo nje ya nchi. Kwa umoja wetu, baada ya kugundua kwamba jambo hili litaathiri kwa asilimia kubwa uchumi wa wafanyabiashara wa nguzo kwenye hizi wilaya ambazo nimezitaja, kwa tukaonelea ni vyema tukutane, tujadili, tufanye maamuzi. Na maamuzi ambayo tumeyafikia ni kwamba tunaandika andiko la athari ambazo zitatokea kwenye tasnia ya biashara yetu kwa wilaya zetu na mikoa ya Iringa na Njombe, na tunategemea kwenda kumuona waziri mwenye dhamana Dodoma, na pia tukaeleze vile ambavyo tunaona maamuzi ambayo serikali inayachukua si sahihi kwenye biashara hii ya nguzo.
Jina langu naitwa Suzana Patrick Lukindo. Swala la serikali kuagiza nguzo nje ya nchi, sisi kama masupplier linatuumiza kwa sababu tumewekeza nguvu nyingi sana katika kuandaa mashamba kwa ajili ya nguzo, ikiwa kwamba tukiamini serikali ina sapoti wazawa. Sasa nguzo inayotoka South Africa kuja Tanzania lazima gharama yake itakuwa ni kubwa kuliko ile ambayo sisi tunaizalisha hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, sisi nguzo tulizozizalisha kwa muda mrefu miaka 15 tunazipeleka wapi? Tunamuuzia nani? Kwa sababu mtu wa nguzo sio mtu wa kuchana mbao. Ingekuwa tunaweza kufanya kwa mbadala kwa ile bidhaa tuiweke katika kitu kingine, at least tungejua tunafanya nini. Lakini mpaka sasa hivi tu katika sintofahamu kujua hiyo nguzo tunaipeleka wapi.
Kuhusu nguzo ambazo zimegundulika zinasadiki kwamba ni hazina ubora. Kila nguzo iliyosimama katika miji hapa nchini ina nembo kwamba imezalishwa na kampuni gani. Sasa basi, kama serikali imeona kuna nguzo ambayo haina ubora, moja kwa moja ni rahisi sana ni kuifuata kampuni ambayo imezalisha nguzo hizo na kuipa adhabu kwa hasara ambayo imeipelekea serikali. Lakini sio kuadhibu watu wote, sio kuadhibu makampuni yote. Huko ni kuathiri uchumi kwa ujumla wake. Kama nilivyosema, kila stage ni kama unavyopata contract ya kujenga barabara. Kila unapofika stage, ukishapata hiyo order, every stage TANESCO wako nyuma yako, wataalamu wapo TANESCO, moisture content, nguzo imekauka, ina kibati, imepigwa waya, imenyoka, imetobolewa matundu kwa distance zinazotakiwa. TANESCO ndio wanao verify. Kwa hiyo kama wataalamu tunao, kwa nini sioni kwamba hakuna sababu ya kuagiza nguzo nje, kwa sababu wataalamu tunao, tuboreshe products ambazo tunazizalisha katika viwanda vyetu.
Nasikitika sana kwa hizi habari nilizozipata kwamba serikali inaagiza nguzo nje. Unaona, sisi tutaathirika sana kwa sababu sisi hii ni ajira yetu, watoto wetu wanasoma, tumekopa mikopo benki, tunategemea hizi nguzo tupate marejesho. Unaona, tulikuwa tunaomba serikali iliangalie ili upya.
Kwa jina naitwa Pancras Mapunda. Nilikuwa nadhani tuishauri serikali kama kuna wataalamu ambao wanaona wanaweza wakatusaidia kuiboresha nguzo, hilo lingekuwa ni vema zaidi, lakini sio kupeleka kwenda kununua nguzo nchi nyingine. Hii ingetusaidia. Wazo langu lilikuwa ni hilo. Wananchi wengi kuanzia mkulima, kuanzia wakataji, kuanzia kuna mtu mwingine anayevuta, wapakiaji, wenye magari. Kwa hiyo athari itakuwa ni kubwa, kwa sababu wananchi watafanya kazi gani sasa? Kama serikali yenyewe inahamasisha watu wapande miti na watu wanapanda miti na mbegu inaleta serikali hiyo hiyo, watu watafanya kazi gani? Hatuna kazi nyingine ya kufanya.